Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabii rahma Muhammad as-Sadiq al-Amin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, na kwa mkini kwa maamkizi ya Kiislamu duniani kesho peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na kipindi chetu cha leo kinachozungumzia swala zima la haki za wazazi, akiwa mgeni wetu ni Shekhe Ad-Da'iya Soud Al-Hashimi, tukamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh, upo nyumbani.
Ahsan, barakallah. Nashkuru.
Barakallahu fik.
Amin wa iyyakum.
Sheikh Munir, Sheikh Soud Al-Hashimi, afwan, tukiendelea kuzungumzia swala zima la haki za wazazi, dini ya Kiislamu kwa ujumla imemlazimisha mtoto kumfanyia wema mzazi akiwa ni baba au ni mama kwa usawa, ihsani, na sio kwa khiari yao. Sasa tungependa kujua Uislamu unalizungumzaje hili, hasa tukizungumzia swala kwamba mzazi anapokuwa hai au baada ya kifo chake. Sijui linazungumzaje Sheikh swala hili.
Alhamdulillah, salatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa bihi nasta'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mara na mara kila tukiweza kukutana katika vipindi kama hii katika lengo la wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, tunakumbushana juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na dini yake na juu ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Naam, bila shaka. Naam, sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Taban uzito wa baba na mama, alwalidain, wazazi katika dini yetu ni uzito mkubwa sana.
bila shaka, bila shaka.
Hadi paka Allah subhanahu wa ta'ala kataja katika Surat al-Isra, kalinganisha ibada yake kadhalika na kuwafanyia wema au ihsani wazazi.
Ihsani, bila shaka. Naam,
Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana.
walidaini ihsana.
Kwa hivyo hapa tunaweza kufahamu kuwa ibada zote zingine ikiwa sala au siyam kadha zitakuwa na ukasoro kubwa ambayo labda hazitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa haipo, ikiwa mwenye kufanya ibada zote zile hakufanyia wazazi wake, baba na mama, hakuwafanyia wema kama inavyotakiwa,
Subhanallah, subhanallah. Naam, hija zake Sheikh, sala zake, sadaka zake, nini zake.
zote zitakuwa siku ya Kiyama ni bure, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala. Aya inatisha sana, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, zote amali zile zitakuwa ni bure.
La ilaha illa anta subhanallah. La ilaha, la ilaha.
Kwa hivyo dini ya Kiislam haikubali mgao kuwa mimi nichukue hichi niwache kile.
Vumbi lenye kupeperushwa. Mchague hii nusu ya aya nione kwamba hii inaiweza, alafu hii sio lazima sana,
Hiyo haipo katika dini yetu. Dini yetu ina maalum na ratiba zake na amri zake maalum. Kwa hivyo tunatatakiwa sisi tuzifate zote na tuikubali yote kwa moyo uliokuwa naam, sio kabisa kwa kunungunika.
na tuikubali yote yote mkunjufu. Naam, bila shaka.
Katika haki za wazazi katika dini yetu kuwa lazima tuwavumilie kama walivyotuvumilia,
Utotoni, naam,
tuwavumilie kama walivyotuvumilia.
ndio
Sisi tulikuwa katika udogo wetu waharibifu,
tundu,
watundu, tumewatabisha, tukuacha walale, saa ingine walitukimbiza mahospitali nusu ya usiku, yani yote ile walituvumilia kwa mapenzi.
bila shaka,
Kwa hivyo kadhalika sisi tuwavumilie kwa mapenzi na kuwarudishia ile ihsan.
bila shaka, kwa mapenzi. La ilaha illallah.
Ndio maana katika haki ya kwanza tusikereke nao kabisa, wala tusiwatangulize, tusimtangulize mtu yoyote duniani zaidi yao, la mke, la watoto, la ami, la bosi wa kazini, la nani. Mzazi wako ndio mtu wako, na hakuna yoyote atakufurahia kwa kweli toka moyoni kwake isipokuwa mzazi.
Bila shaka mzazi,
Hiyo lazima watu wajue.
ndio ndio ndio,
Mtu rafiki yako anaweza kakufurahia, lakini kwa sio, inawezekana ikawa moyoni, lakini mzazi anakufurahia na akisikitika kwa chochote kilichokupata, basi kitakuwa katika kadhalika masikitiko ya kweli.
kiwango fulani kinamuuma zaidi yako.
Naam.
Bila shaka.
Kwa hivyo tusikereke. Haki ya pili kadhalika tusiguna gune mbele yao kabisa.
Tusigune. Ndio. Ndio.
Watu wengine wanaweza yupo kazini, anaweza katumwa mara 100 na mkubwa wake, na atafanya ile kwa raha, kwa bidii, kwa sababu anaona ile kuitwa kila saa ni dalili ya kuwa yeye kachaguliwa mbele ya wenzake.
Bidii na mapenzi. Ndio. Huenda akainuliwa cheo au mshahara ukazidi.
Lakini subhanallah, huyo huyo unaweza ukamkuta yupo nyumbani akiitwa na babake au na mamake au katumwa mara moja mara mbili, anataafaf.
Yataafaf. Anaguna.
Kwa nini tena? Kwa nini mimi tu? Kwa nini sio wengine?
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Watoto wetu wengine wanasema kwa nini mimi kila, kwa sababu tunakupenda, ndio maana tunakutuma wewe, tunakupenda.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Bila shaka. Naam, ndio.
Kwa hivyo hiyo katika haki kubwa, yani Allah subhanahu wa ta'ala akasema wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, usifokee wala usifikirie siku yoyote kumfokea baba au mama, kwa sababu dua yao wakikuombea kibaya, basi mlango wa yani wa kukubaliwa ile nani dua ni moja kwa moja.
Ndio. La ilaha illa dua. Subhanallah. Hizi ni haki za wanapokuwa hai, Sheikh. Tukizungumzia baada al-mamat, baada ya kufa kwao.
Baada ya kifo taban haki zao zinaendelea, na ndio maana yani katika sadaqa aljaria ambayo inamfata mtu baada ya kifo, waladun salihun yad'u lah.
Bila shaka. Yad'u lah, bila shaka.
Leo utakuta yani baadhi alahyan tunaenda baadhi ya yani natokea tunaenda kuzika mzazi, lakini unakuta watoto wapo mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawa watamfaa vipi?
Ya Allah. Subhanallah ta'ala.
Kwa hivyo katika haki zao baada ya kuondoka duniani, kama wanahusia usia wote wamewacha utekelezwe kwa kadri almustataa, yani kwa
Tunapozungumzia dua ni dua mashhur, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira.
naam, hiyo ikiwa katika uhai wao au baada ya kifo chao.
Ndio, bila shaka, bila shaka.
Baada ya kifo wenyewe wanakuwa ahwaj, wana haja zaidi ya dua, yani ya maghfira, Mwenyezi Mungu awasamehe kwa makosa waliofanya katika maisha yao.
Dua. Bila shaka. Awasameh. Ndio.
Kadhalika taban dua na kadhalika kutimiza au kutekeleza wasia, kadhalika kuwatembelea silatul arham, yani kuwatembelea, naam, kuunganisha baadhi ya watoto, labda akishaondoka mzee atakata mguu kwenda kumtembelea shangazi yake, atakata mguu kwenda kutembelea, na hiyo inakuwa katika al-uquq ambayo baada ya kifo uquq ambayo yani qati'atu rahim, naam, qati'atu rahim.
Ahadi. Ndio, ndio, ndio. Kuunganisha undugu na baba yake mdogo. Ndio. Subhanallah ta'ala, subhanallah. Wa qati'atu rahim kadhalik, na kukata undugu, la ilaha.
Kwa hivyo tunatakiwa sana tuwazoeshe watoto na wazee wazoeshe watoto wao kuwatembelea ndugu na yani waliokuwa katika al-arham, na kuhimiza kwa hili jambo lisiishie tu katika uhai wetu, bal baada
Ndio. Yani wasionyeshe utiifu wakati wa uhai, baada ya hapo wakauvunja.
hiyo haikubaliki, kwa sababu hiyo yani matokeo yake huyu mtoto atakuwa kama ulivyosema qati' ar-rahim, na qati' ar-rahim kwenye baadhi ya hadithi haingii peponi, haingii peponi.
La ilaha illa Allah. La yadkhul jannata qati. La ilaha illa Allah.
Kwa hivyo hizo haki lazima yani leo wanani waliokuwa sio Waislamu hasa sehemu za Europe wanatuonea wivu hakika, wakiona kwa haki za wazazi zipo zina thamani kama hii.
Bila shaka. Subhanallah. Zimehifadhiwa. Subhanallah.
Ndio maana alhamdulillah baadhi yao ilikuwa ni sababu ya kuingia Uislamu, kujua kuwa yani watoto wamelazimishwa kama ilivyokuja kwenye swali, sio katika kitu cha kuchagua, kuwa wawafanyia wema wazazi mpaka siku watapoondoka duniani.
Katika Uislamu. Mashaallah. Ndio. Na vile vile kuwakirimu warafiki zake mara nyingi.
Naam, watembelee rafiki zao waliokuwa taban wazazi wanaotembelea katika uhai wao, kwa kirimu, kwa kadha, kwa sababu ile inamwacha mtoto awakumbuke daima nani?
Ndio. Wazazi wake.
Wazazi. Naam, naam.
Ndio, bila shaka. Jazakallah khair Sheikh Soud Al-Hashimi akiwa amejibu swali muhimu katika mjadala huu wa leo katika kipindi kilichohusu haki za wazazi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu katika wale ambao wanaosikia kisha wakayazingatia na wakayafata yakawa vitendo wenye kuonekana katika maisha yao. Tukimwambia Sheikh Soud Al-Hashimi Jazakallah khair Sheikh Saud, na Mwenyezi Mungu ajalie hayo uliyoyafikisha katika mizani ya mema yako na akubarikie maisha yako ya ndoa na maisha yote.
Allah ibarik fikum. Amin ya rabbil alamin. Wa iyyakum, barakallah. Ya amin ya rabb.
Barakallahu fik. Na tukamwambia ndugu zetu watazamaji kwamba hadi hapa kwa leo tumefika mwisho wa kipindi, hadi tutapokutana katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.